Ninawashukuru sana kwa makaribisho makubwa sana hapa Tunduma. Asanteni sana. Tunduma kweli leo mmetundumura kwa watu wengi namna hii. Mapokezi haya huwezi ukategemea kuyapata katika makao makuu ya wilaya au wilaya tu. Mapokezi ya namna hii yalitakiwa yawe kwenye mkoa. Kwa hiyo ninaposimama hapa najiona kama niko makao makuu ya mkoa unaoitwa Tunduma. Asanteni sana, asanteni sana. Ninajua ndugu zangu mlioko hapa mko watu wa vyama vyote. Chadema mko hapa, CCM mpo, ACT wapo, CUF wapo, NCCR Mageuzi wapo, TLP wapo, Tadea wapo, vyama vyote mko hapa, hata wale ambao hawana vyama. Makaribisho haya yananifanya mimi niwe na deni kubwa sana la kuifanizia kazi Tunduma na wilaya hii ya Momba. Asanteni sana. Nimeambiwa watu wamekaa hapa tangu asubuhi, wamekuja alfajiri hapa kunisubiri mimi. Mimi ni nani? Ndiyo maana ninajiona nina deni kubwa, na deni hili nitalifanya kwa nguvu zangu zote katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya Wanamomba na ya Wanatunduma. Asanteni sana. Nimefurahi pia kuona majirani zetu wa Zambia mko hapa. Huu ndio ushirikiano mzuri, huu ndio upendo. Mara ya mwisho nilipokuja hapa Tunduma nilivuka mpaka sehemu fulani na Konde kule Zambia, na nikaenda kuchangia shule kwa shilingi milioni 5 kule na Songwe. Songwe oye! Ndugu zangu, leo ni siku ya wazee, na siku hii muhimu haiwezi kapita bila kusema chochote, kwa sababu sisi wote ni matokeo ya wazee. Kila aliyepo hapa anajua ni matokeo ya wazee, na ndiyo maana katika chama chetu cha Mapinduzi swala la wazee limefafanuliwa vizuri katika ilani hii ya uchaguzi, ukurasa wa 142 hadi 143. Lengo ni kuhakikisha wazee wanalindwa kwa nguvu zote. Tumeongeza idadi ya wazee waliopatiwa vitambulisho vya matibabu bila malipo. Wakati tunaingia, wazee waliokuwa wanapata matibabu bila malipo walikuwa 213,000. Sasa hivi wazee wanaotibiwa Tanzania nzima bila malipo ni 1,042,403. Wazee oye! Wazee oye! Tumedhibiti pia mauaji ya wazee na vikongwe hasa katika kanda ya Ziwa kwa kuviambia na kuviagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushughulikia amani na utulivu wa wazee pamoja na Watanzania wengine. Tumeboresha pia makazi ya wazee kwa kukarabati na kujenga miundombinu ikiwepo maeneo ya Nkorandoto, Nunge Dar es Salaam, Njoro Kilimanjaro, Magugu Manyara na Fungafunga kule Mara na maeneo mengine, One Stop Center au One Stop Border Post, nikiwa na Mheshimiwa Edgar Lungu wa Zambia. Watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo leo sikutegemea kuwa patakuwa tena watu wengi, lakini cha kushangaza leo wamekuwa watu wengi kuliko waliokuwepo siku hiyo. Asanteni kwa upendo huu mkubwa.
Asanteni sana. Nimekuja kuwaomba kura leo pamoja na kuwaombea kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tumeshirikiana kwa karibu na kufanikiwa kufanya mambo mengi. Saa chache zilizopita nilikuwa Vwawa, makao makuu ya mkoa huu. Nimeeleza kwamba mkoa wa Njombe unategemewa kwa mkoa wa Songwe unategemewa kwa uzalishaji chakula nchini. Kwa mwaka jana mkoa huu ulikuwa wa tatu katika mikoa yote ya Tanzania kwa uzalishaji mkubwa. Nimeeleza pale Songwe namna tulivyojipanga katika kuendeleza swala la kilimo katika mkoa huu. Na nimeeleza kwamba mkoa huu ni kitinda mimba kwa mikoa iliyozaliwa, na umezaliwa wakati mimi nikiwa rais, na nikamteua mkuu wa kwanza wa mkoa mwaka 2016. Kwa hiyo ninauona mkoa huu kama mtoto wa mwisho, na mtoto wa mwisho hupendwa sana na wazazi. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia ndugu zangu wana Songwe, ninawapenda sana. Ninawapenda sana. Ninafahamu ilikuwa ni vigumu kuzunguka mikoa yote kwa ajili ya kwenda kufanya kampeni, lakini nimeona Songwe lazima nipakanyage. Ndugu zangu wana Tunduma, kwenye miaka 5 iliyopita, kwa lengo la kukuza biashara hapa Tunduma, na bila shaka mtakubaliana nami kuwa kubwa kuliko yote ilikuwa kukamilisha ujenzi na kuzindua kituo cha pamoja cha huduma za mpakani ambacho wananchi wa hapa wanazoea kukiita One Stop Border Post. Hiki kituo kilianzishwa kwa lengo kubwa la kutengeneza biashara. Ninawapongeza sana wana Tunduma, mmefanya mabadiliko makubwa katika eneo hili la Tunduma. Nilipokuwa natoka Vwawa, nimeangalia Vwawa pamoja na hapa Tunduma vimeungana. Nyumba zimejaa tena za kisasa za kila aina. Hongereni sana, hongereni sana. Ninyi wana Tunduma ni mashahidi. Kabla ya ujenzi na uzinduzi wa kituo hicho, ilikuwa inawachukua hata wasafiri na wasafirishaji muda mrefu. Saa nyingine ilikuwa inachukua hata siku 3, siku 4, hata wiki kwa ajili ya kuvuka hapa. Sasa mambo yamekuwa safi. Najua bado kuna changamoto chache. Nataka niwaahidi wana Tunduma na wafanyabiashara wote wa hapa Tunduma, changamoto hizo tutazikabili sana. Katika biashara sisi kwa upande wa Tanzania tumejitahidi sana kurekebisha hata kero OSHA, zimamoto, TFDA na kadhalika. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 tumefuta tozo za kero kwa wafanyabiashara, wakulima na wafanyabiashara kwa ujumla zaidi ya kero 168. Katika kipindi kinachokuja tutaendelea na utaratibu wa kuhakikisha tozo mbalimbali ambazo zinaleta, na hii itasaidia pia kuondoa masuala ya umaskini. Ndugu zangu, ninafahamu kabla hatujaingia madarakani kwenye mwaka 2015, katika kitu kikubwa ambacho tulikikuta pia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ilikuwa ni kusumbuliwa. Wafanyabiashara wadogo wadogo ulikuwa ukikutwa unauza mahali fulani, kama una bidhaa zako unamwagiwa na migambo. Nasema uongo? Kama unafanya biashara mahali fulani unaambiwa hapa hapafai.
Unapelekwa mahali ambapo hutafanya biashara. Nasema uongo? Mateso yalikuwa ni mengi. Tukasimama tukasema wafanyabiashara wadogo wadogo ili wawe wafanyabiashara wakubwa lazima walindwe na serikali. Lazima walindwe. Tukaamua serikali niliyokuwa naiongoza kutoa vitambulisho vya wajasiriamali. Kuvitengeneza vitambulisho vina gharama yake. Tukasema angalau warudishe tu gharama ya kutengeneza vitambulisho hivi, na vitambulisho hivi viwe kwa wajasiriamali wote Tanzania. Vitambulisho hivi vinalipiwa 20,000. Hii imepunguza gharama kubwa kwa wajasiriamali, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanalipishwa kwa siku mahali pengine hata 2,000, mahali pengine 500, mahali pengine 5,000. Inatokana na mahali na uamuzi utakaokuwa umefanywa. Ukilipa 2,000 mbili kila siku mahali utakapofanyia biashara kwa mwezi ni shilingi ngapi? 60,000, si ndio? Kwa mwaka ni malaki. Ukilipa 1,000 moja kwa mwezi ni 30,000. Zidisha mara 12. Tulijua wananchi walikuwa wanapata mateso. Lakini hata wakati huo wa biashara huna uhakika na mahali unapofanyia biashara. Tukasema tutoe hivi vitambulisho viwasaidie kufanya biashara mahali popote Tanzania. Na huu ndio uwe utambulisho wao. Vitambulisho hivi vimewasaidia sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Unapokuwa nacho unaweza ukafanya Tunduma, ukaenda Sumbawanga kwa akina Posuta Mwakata Mwalalauli ukafanya biashara bila matatizo. Unaweza ukaondoka na kitambulisho chako hapa Tunduma ukaenda Dar es Salaam ukafanya biashara. Na uzuri wa vitambulisho hivi sasa vimewasaidia wajasiriamali hawa kuanza kukopa kwenye mabenki yetu kwa ajili ya kuimarisha biashara zao. Lakini vitambulisho hivi pia vimewasaidia kushiriki katika uchumi wa kisasa kwa masuala ya ardhi, kwa masuala ya bima na kadhalika. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wajasiriamali wadogo wadogo, tumefanya hivyo kwa nia njema ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo. Na ndiyo maana leo utaona mwenye pikipiki, mwenye bodaboda, mwenye bajaji anaenda mahali popote anapoenda, anafanizia mahali anapotaka yeye kufanya kazi. Kamwe msije mkarubuniwa na kudanganywa kwamba vitambulisho hivi havina maana. Vina maana kwa ajili ya kuwajenga. Na ndiyo maana walipa leseni wakubwa wao wanaendelea na utaratibu wao wa TRA. Tunduma oye! Tunduma oye! Tunduma safi! Ndugu zangu wana Tunduma, mimi hapa Tunduma napapenda. Mnakumbuka enzi za nyuma, ulikuwa mtu ukifika Tunduma hapa ndio mwisho wa kwenda hata Sumbawanga hata Katavi. Ninakumbuka wakati nikiwa waziri wa ujenzi niliwahi kuja hapa Tunduma. Ninawashukuru marafiki zangu kuomba kura. Tumekuja kuomba kura tukitambua yale ambayo tumeshayafanya hapa. Mtakumbuka katika masuala ya afya, Tunduma kuna kituo cha afya Tunduma. Ameeleza Mheshimiwa Silinde alipokuwa akijieleza hapa. Kituo kikubwa sana kimegharimu mabilioni zaidi ya bilioni 4.9. Kituo hiki kilistahili kujengwa makao makuu ya mkoa, lakini kimejengwa hapa Tunduma. Na mimi kwa bahati nzuri nilishiriki kukiwekea jiwe la msingi. Tumefanya hivyo kwa kuhakikisha huduma za afya zinaimarishwa. Pamoja na kwamba kituo hiki hatukuombwa na aliyekuwa mbunge wa hapa, lakini tumefanya kwa sababu ya mapenzi makubwa na ya kutambua umuhimu wa Wanatunduma. Pia tumejenga vituo vingine vya afya vitatu: Ndalambo, Kamsamba na Kapele. Miradi hii imesaidia kupunguza vifo vya watoto na wajawazito. Ninafahamu kuna kero moja kwa wakina mama inaitwa kampeni ya Mama Kamando, ambapo wamama wanapochelewa kwenda kliniki wanatozwa shilingi 50,000, si ndio? Naifuta leo moja kwa moja hiyo tozo. Tunduma oye! Tunduma oye! Kwa hiyo pasitokee mtu yoyote kutoka Wizara ya Afya au serikalini au mahali popote anawatoza wakina mama hawa wajawazito ati kwa sababu wamechelewa kliniki. Kumtoza 50,000 ni kumuonea mwanamama huyu ambaye anahangaika na mtoto miezi 9 tumboni. Wakina mama oye! Kwa hiyo wakina mama, pateni mimba zenu, nendeni mkajifungue sawa sawa. Changamkieni maisha na maendeleo ya taifa letu. Wakina mama oye! Hebu tushangilie tuseme wiwe. Vijana, hebu pigeni muruzi kwa nguvu zote. Wakina mama, hebu pigeni vigelegele basi. Wakina baba, hebu nguruma. Wangapi watanipa kura? Tunduma oye! Wangapi watampa Silinde? Wangapi watampa mgombea wetu wa Momba? Na wangapi watawapa madiwani wetu? Ninayasema haya ndugu zangu kwa sababu mimi nina lengo pana na mkoa huu. Nina upendo mkubwa na mkoa huu. Mimi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haiwezekani hapa Tunduma na mkoa wa Songwe na wilaya ya Momba mtu unachelewa kwenda kliniki unatozwa 50,000 wakati mikoa mingine hawatozwi. Hili ninasema hapana, na iwe marufuku kuanzia leo. Na nimwagize RPC, ukimuona mtu yoyote mfanyakazi anakwenda kuomba 50,000 kwa mama mjamzito, shika ndani, peleka mahakamani kwa kuvunja sheria za nchi. Labda niwaulize wana Tunduma, hawa waliokuwa wanapata humo hela watanipenda? Basi ninyi mnipende kwa kunipa kura za kutosha. Tunduma oye! Momba oye! Hapa pia ndugu zangu, tumeleta takriban shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya elimu bila malipo katika kuboresha elimu katika nchi nzima. Tumepeleka katika mikoa yote trilioni 1.09 kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo au bila ada au bila karo. Tunapeleka kwa Watanzania wote, hatubagui CCM au Chadema au nani. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Silinde atakuwa mbunge wa Watanzania wote. Mama wa Momba atakuwa mbunge wa Watanzania wote. Na madiwani hawa watakuwa madiwani wa Watanzania wote. Na ndiyo maana tumekuja tena kuwaombeni kura, mtupe, ili katika kipindi cha miaka 5 vijana wetu waendelee kusoma bila kulipa ada. Pesa tunazo za kuwasomesha bure, na kwa wale wanaoenda chuo kikuu tutaendelea kutoa mikopo. Katika kipindi cha miaka 5 tumetumia zaidi ya trilioni 2.3 kwa kutoa mikopo kwa vijana wetu wanaoenda vyuo vikuu. Ndugu zangu, katika kuboresha miundombinu ya elimu tumetumia Bilioni 2.8. Vile vile tumeleta hizo bilioni 4 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji katika wilaya hii. Nafahamu changamoto ya maji bado ipo, ambapo shilingi bilioni 2.579 zililetwa kwenye halmashauri ya mji Tunduma. Sasa sifahamu zilitumikaje, kwa sababu sina wa kumuuliza, hapakuwa na connection. Lakini kwenye halmashauri ya mji huu zimeletwa bilioni 2.5 na bado kuna matatizo ya maji. Nasema uongo? Sasa mimi niwaulize ninyi na muwaulize mliokuwa mmewachagua, hizi bilioni 2.579 zilitumikaje? Tunduma oye! Bilioni 2.579 ni pesa nyingi, na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu wa Tunduma nikiwaomba kwa mara nyingine, muniletee madiwani wa CCM, muniletee wabunge wa CCM, ili kusudi pesa zitakapokuwa zinapotea nijue namna ya kuwahoji. Wale wengine siwezi nikawahoji, mlitakiwa ninyi kuwahoji. Sasa mniletee hawa ambao nina uwezo wa kuwahoji mimi mwenyewe, na mimi ni mtumbua majipu, mtaona kama sitawatumbua haraka haraka. Tunduma oye! Kwa hiyo kwenye halmashauri hii ya mji kuna bilioni 2.579 zililetwa kwa ajili ya miradi ya maji, na maji bado hamna. Ninaomba niwaahidi, na hili nalisema kwa dhati leo tarehe 1, nileteeni Silinde. Silinde huyu alikuwa Chadema kwenye jimbo la Momba. Alipokuwa kule Chadema aliyajua uozo uliomo humo, akawa kila mara anabembeleza, anasema baba, nimechoka, niko radhi nipoteze ubunge, lakini nihamie CCM hata kama nitakuwa karani tu. Nikamshangaa kijana huyu ambaye alikuwa yuko radhi apoteze mishahara na pesa za ubunge, lakini kwa ajili ya masilahi ya watu. Huyu alichaguliwa na wabunge wa CCM kuwakilisha kwenye bunge la Afrika. Ni kijana mdogo jasiri, lakini aliye na upendo wa kweli. Alikuwa gombee Bomba. Nikamwambia sasa nenda ukanisaidie Tunduma, kwa sababu ndio pana changamoto nyingi kubwa. Silinde oye! Silinde oye! Wakati wa korona, ninyi ni mashahidi. Korona imetesa dunia, na anayekataa kafungueni hata leo CNN au BBC, mtaona hata wazungu wanavyofunika pua zao na midomo. Imeua maelfu ya watu. Hata sisi tulipata korona, lakini tukasimama pamoja na viongozi hawa wa dini, machifu wa Tanzania na wanatunduma. Hatukubaguana kwa vyama, hatukubaguana kwa dini, hatukubaguana kwa makabila. Tukamuomba Mungu kwa sababu Mungu ni wa makabila yote. Tulishinda, hatukushinda? Wangapi wanasema tulishinda? Wanyoshe mkono. Baadhi ya nchi zingine si bado zina korona. Unakuta mwanaume anapita amefunga mdomo na pua, mwanamke hivyo hivyo. Mkiingia chumbani hamwezi mkajuana nani mwanaume nani mwanamke. Nasema uongo? Mungu ametusaidia. Lakini hii changamoto haikuwa kwa wananchi tu. Changamoto ya korona tuliambiwa tujifungie, Mji huu wa Tunduma ni wa wafanyabiashara. Wapo wanaopata fedha kwa daradara, wapo wanaopata fedha kwa mamalishe, wapo wanaopata fedha kwa maduka. Wananchi wa Tunduma mlioko hapa, imagine mngekuwa mmefungiwa ndani. Ukiwa uendeshi bodaboda yako, utapata wapi pesa? Utampakilia abiria wa wapi? Ukiwa una duka lako, utamuuzia nani wakati wote wamefungiwa ndani? Ukiwa una shamba lako, utalilima saa ngapi? Ukiwa na bajaji yako, utaiendesha saa ngapi? Hata kama unatafuta mchumba, awe mwanaume au mwanamke, utamuona saa ngapi wakati umefungwa na pua na mdomo, yalibaki tu kufungwa macho? Nasema uongo ndugu zangu? Ilikuwa mateso makubwa. Lakini mateso haya yaliingia mpaka bungeni. Bungeni tulikuwa tunapitisha bajeti kwa ajili ya miradi mbalimbali. Mnawafahamu wenzetu walitoka bungeni, walijali maisha yao zaidi kuliko maisha ya watu waliowachagua. Hawakukaa bungeni hata kupanga fedha za kupeleka kwenye maeneo hayo kupambana na corona. Waliondoka. Na ndiyo maana nampongeza sana kijana huyu Silinde. Pamoja na kwamba alikuwa chama cha Chadema, hakutoka akabaki bungeni kwa ajili ya kutetea watu wa Momba. Silinde oye! Nani kama Silinde? Nani kama Silinde? Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tunduma. Inawezekana hamjui, mimi ni mwenyekiti wa CCM. Nisingeweza kumpitisha huyu aliyekuwa Chadema. Ninafahamu matunda yake na uzuri wake. Na mti wenye matunda ndio unapondwa mawe. Ninawaomba wananchi wa Tunduma wa vyama vyote, hata CCM wapo waliokuwa wanampiga vita. Chadema ambako ametoka napo wapo wanampiga vita. Ninawaomba wana Tunduma, ninawapenda, mimi ni mtoto wenu, mtumishi wenu. Nileteeni Silinde. Nileteeni Silinde, halafu muje muniulize maji ya hapa. Nileteeni nani? Halafu muje muniulize kuhusu maji. Na ukweli nimeshaanza kuipanga hiyo miradi. Tunataka tuyatoe maji Ileje, yateremke kwa miminika mpaka hapa Tunduma. Mtakunywa mpaka mtachoka. Lakini msinichanganyie. Mkiniletea hao, nasema maji hamuyapati. Ni lazima tuambizane ukweli, na mimi nazungumzaga ukweli. Huwezi ukapeleka chakula kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Hata malaika wanachagua pa kwenda. Huwezi watu unawabembeleza kila siku. Miaka 5 iliyopita nilisimama kwenye uwanja nikawabembeleza, mkasema hapana. Miaka mingine mkasema hapana. Hii ni mara ya mwisho mimi kuwaomba. Siwatishi, lakini nasema ukweli. Nimevumilia moyo mpaka unauma. Mnataka niwarekee mpaka malaika? Hata Sodoma na Gomora Mungu alipokuwa anawapelekea mpaka na malaika wanapelekwa, alivumilia, mwishowe akashindwa. Ninawaambia Tunduma, ninawapenda, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde. Acheni mambo ya ubaguzi, yamepafanya hapa mahali pasiwe pasalama.
Leo tumesimama kuomboleza kijana yule akapondwa kichwa chake. Alikuwa kijana katika maisha yake, na waliokuwa wanamponda ni vijana wenzake wa Tanzania. Baba wa taifa ameliacha hili taifa likiwa salama. Mimi kama rais nisingependa taifa hili nitakapokuwa namaliza muda wangu niliache likiwa na hali ya ugomvi namna hii. Na ndiyo maana nimekuja kuwaomba Tunduma kura, lakini nimekuja pia kuwaonya. Na hili mimi nawaambia kwa dhati bila kupepesa. Haiwezi ikawa inafikia wakati wa kura tu hizi za siasa situgawanye watu kiasi hiki. Tanzania haijafikia mahali hapo. Angalieni nchi ambazo hazina amani, mna ushahidi wa kutosha. Kuna nchi mpaka leo zinapigana. Nenda huko Syria, wapo Watanzania ambao mmeshiriki kupokea wakimbizi kwa sababu ya nchi zao hazikuwa na amani. Tanzania pamekuwa ni mahali pa salama, pa kimbilio la kila mtu. Hatuwezi tukaichafua Tanzania kwa kuanzia Tunduma. Siasa sio mwisho wa maisha. Unaweza ukawa mke wako ni CCM, mshikaji wako akawa Chadema, jirani yako akawa CUF, mwingine akawa hata hana chama. Vyama vipo tu, lakini visitufanye tukagawana. Tunduma hapa pakikosa amani, hakuna atakayebaki kufanya kazi, hakuna atakayeendesha bodaboda, hakuna atakayefungua duka. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wana Tunduma, ninawaomba sana, na hasa vijana, tuache jaziba, tuwe wavumilivu. Tarehe 28 mtayaona matokeo. Mimi nitakuwa rais, Silinde atakuwa mbunge na wengine watakuwa madiwani. Hii mingine ni mihemuko ya siasa tu. Watapita, watapita. Wako wengine walitoka walikuwa CCM, leo wanapumulia mashine kwa sababu hata kampeni wameshindwa. Na tuliwajua kwamba hawafiki mbali kwa sababu hata walipokuwa mawaziri hakuna chochote walichokifanya. Tunduma oye! Msione vyaelea, vyaundwa. Na kuundwa panahitaji kwanza umtangulize Mungu, lakini pili ushirikiane na Watanzania wote bila kuwabagua, bila kuwabagua. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tunduma, tushikamane. Nchi hii iliachwa salama na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miaka yake 20 na kitu aliyoitawala Tanzania, makabila 121, hatukuwa na ubaguzi. Akaja Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, amefanya kazi yake kwa uadilifu mzima, akaliacha hili taifa baada ya kufanya kazi zake kwa miaka 10 ikiwa salama na amani. Akaja marehemu Mkapa, na mimi niliwahi kufanya kazi na marehemu Mkapa kwa miaka 10 nikiwa waziri. Ametimiza miaka yake 10, ameliacha hili taifa kwa amani. Amekuja Mzee Kikwete, amefanya kazi yake miaka 10, na mimi nilikuwa waziri wake. Ameliacha hili taifa likiwa salama. Kamwe pasitokee mtu wa kulifanya taifa hili tuache kuelewana. Serikali haijalala, serikali ipo. Na mimi pamoja na kwamba naomba kura hapa, Lakini mimi ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunduma oye! Hizi chaguzi ni za miezi miwili tu, zinaisha, zimebaki siku 20 na kitu. Na ndiyo maana ninawaomba sana Tunduma, tusipelekwe na mihemko ya siasa. Tunahitaji maendeleo na maendeleo hayana chama. Mimi nimekuja kuwaomba kula watu wote hapa. Wakati natengeneza barabara hii, waliokuwa wananipokea na kunieleza kero za hapa walikuwa wanachama wa Chadema. Siku moja nimetembea nao kutoka kwenye kona kuja hapa. Mlikuwepo wewe? Ndio, mnawaona. Na leo wamevaa CCM. CCM oye! Tukatengeneza barabara hii iliyokuwa kero kutoka Tunduma hadi Sumbawanga, na Sumbawanga tunaendelea mpaka Katavi, tunaunganisha mpaka bandari ya Kasanga. Hawezi akasimama mtu akasema haya mambo ni ovyo. Tunduma miaka 5 iliyopita haikuwa hivi. Leo nyumba za ghorofa zipo, chochote unachokitaka kipo. Hata watoto wa kike wazuri wazuri wako hapa, wanaume wazuri wazuri wako hapa. Nasema uongo? Ndiyo maana leo nitalala hapa ili mjue Tunduma ninaipenda, kwa sababu kila nilipokuwa nikijaribu kwamba nilale wapi Vwawa, wasaidizi wangu wameng'ang'ania kulala hapa. Kwa hiyo leo tunalala hapa hapa. Kwa hiyo mimi napapenda Tunduma, lakini wasaidizi wangu wanapapenda Tunduma zaidi. Tunduma oye! Na hata sasa nafikiri wanataka nimalize hotuba haraka haraka tu waanze kupanga mipango mizuri. Tunduma ni pazuri ndugu zangu, msipaharibu. Msipaharibu. Wangapi wanaahidi kwangu kwamba Tunduma hawataiharibu tena? Wanyoshe mikono. Tunduma oye! Tunataka Tunduma hii iwe mahali salama pa biashara, na ndiyo maana tunajenga kituo kikubwa cha hospitali, ndiyo maana tunajenga soko hapa, tunajenga parking ya magari makubwa makubwa. Na nataka niwahakikishie madereva kama mko hapa, katika ilani yetu ya uchaguzi tumepanga njia nzuri ya kuwasaidia madereva waendeshe magari vizuri, wapate fedha na ikiwezekana wapate mikataba na maajiri wao. Hii ndiyo mipango na mikakati ya taifa linalojitegemea. Nchi hii wakati tunaingia madarakani mwaka 2015 katika awamu ya 5 tulikuwa tunatambulika kama nchi maskini. Leo ni nchi ya uchumi wa kati. Ukiwa na kocha mzuri amekutoa daraja la pili unaenda daraja la kwanza, ukiingia daraja la kwanza unamfukuza huyo kocha. Ukiwa na mme wako mzuri amekutoa kwenye umaskini, mkapata mkajenga hata mkawa na duka, unamkataa mkianza kutajirika. Na ukiwa na mke wako amekutunza, alikuwa na kuhangaika na wewe wakati wa umaskini, ukitajirika unamkataa kwa sababu hajui kupaka perfume. Sinendo ukanunue perfume uje umpake mke wako hata ukamuoshe nayo. Tunduma oye! Na ndiyo maana nawaeleza ndugu zangu, tumeanza wakati wa shida. Nataka twende wote hata katika kipindi hiki cha neema. Nchi yetu ni miongoni mwa nchi 10 katika Afrika zenye uchumi unaokua kwa kasi. Taifa hili limekuwa taifa la tofauti. Wewe katika miaka 5 tunanunua ndege 11 mpaka Dreamliner. Hatukukopa, hatukuomba mahali popote, kwa sababu tunajua fedha zipo, ila zilikuwa mikononi mwa mafisadi. Na katika mwaka huu tumepanga tununue ndege zingine 5.
Na moja itakuwa ya mizigo, itakuwa inatua mpaka Songwe hapa. Kwa hiyo kama una maparachichi utapeleka Ulaya moja kwa moja bila kupitia Dar es Salaam. Hii ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tumeanza kutengeneza miundombinu za barabara. Hata barabara ya kutoka hapa kwenda Ileje, hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara ya lami kule, lakini inatandikwa, imeshafika 75%. Hawezi akasimama mtu akabeza akasema hiki sio chochote. Wasione vyaelea vyaundwa. Mji wa Tunduma na wilaya hii hapakuwa na umeme. Ndani ya miaka 5 tumeanza kuleta umeme katika vijiji, na kuna vijiji vichache vimebaki, tutavimaliza. Wakati tunaingia madarakani awamu ya 5, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tanzania nzima ina vijiji 12,228. Vimebaki vijiji 2,500. Vikiwepo na vijiji vyenu hapa 58 nafikiri. Ni vijiji 58 vimebaki. Hata kuwa na vijiji 58 wilaya yote havijapelekwa ni kwa sababu palikuwa hakuna msukumo. Inawezekana aliyekuwa hapa mbunge wenu alikuwa anaogopa hata kumuona Waziri Kalemani, waziri wa nishati, kwa sababu vijiji vingine vimebaki vijiji vitano, vijiji vingapi? Ninyi 58 vilivyopelekwa ni 55, si ndio? 53. Yaani mlikuwa mjafika hata nusu. Mpeni Silinde, Silinde na kuahidi. Wakikuleta wewe, wakamleta na yule mama wa Momba, sogeni hapo mkae pamoja. Mwenyekiti njoo sogee huku, mtoe huyu na nini. Njoo kae hapa kwa pole pole. Kaa ndugu. Mwenyekiti kaa hapa, hawa kae wanapendeza, hawa ndio wanamwali. Mimi nataka kuwa nani? Nileteeni hawa. Naahidi hapa leo tarehe 1 mwezi wa 10. Ndani ya miaka miwili watatu nitakuwa nimemaliza vijiji vyote vilivyobaki. Na ninaomba ninyi wagombea wa Momba na wewe wa Tunduma, hiyo ndiyo kazi yangu mnipe. Mambo madogo madogo haya yanaweza kumaliza kwa muda mfupi, lakini na ninyi mbadilike. Mnajichelewesha. Yaani Tunduma nilivyoipenda, niache kutundumana hapa kweli vizuri, mambo yaende vizuri. Sasa leo nimeamua kulala hapa. Ole wenu mninyime kura. Mtanipa kura wote kabisa, mtanipa kura ndugu zangu. Nitafurahi na nitabaki na deni la kufanya kazi. Yaani hapa upatikanaji wa maji hapa ninaambiwa ni 34%. Mateso jamani. Yaani 34 tu asilimia ya kupata maji. Pakosha. Sasa mlisage hilo jiwe liwe kokoto. Lakini pia tulileta bilioni 3.588 kuanza utekelezaji wa miradi ya kimkakati mine yenye thamani ya shilingi bilioni 12.54. Miradi hiyo ni soko la kimataifa la mazao la Kakozi, kiwanda cha chumvi Itambura na maegesho ya magari malori pale Chapwa na stendi ya Mpemba.
Haya maegesho pamoja na kiwanda cha chumvi vimekamilika. Tunawaomba mtulete madarakani tufanye kazi zetu. Katika miaka 5 ijayo tutaendelea pia kuboresha mazingira ya biashara nchini, ikiwemo kufuta kodi na tozo za biashara zenye kero. Na katika hilo najua hapa Tunduma kuna malalamiko ya wafanyabiashara kuhusu ukadiriaji wa kodi unaofanywa na TRA ambao haufai. Nasema uongo ndugu zangu? Tutashughulikia swala hilo. Tutashughulikia swala hilo. Nitamtuma kamishna wa TRA aje akutane na wafanyabiashara. Tunataka wafanyabiashara walipe kodi inayokubalika, sio kodi ya uonevu. Katika serikali ninayoiongoza sitaki mtu yoyote aonewe. Kwa hiyo tutashughulika na hili. Tumeanza pia kutekeleza mwongozo wetu wa kuboresha mazingira ya biashara unaitwa Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment. Nchi ambao umebainisha vikwazo mbalimbali ambavyo tutahakikisha vikwazo hivi tunashughulika navyo. Na ndiyo maana ninawaomba vijana kama Silinde wenye upeo, wenye mwelekeo wa mabadiliko ya kweli ya uchumi wa nchi hii, muniletee. Ndiyo maana ninaomba mwanamama huyu, ni vijana wachapakazi, nileteeni. Na ndiyo maana ninazungumza kuhusu wabunge wengine wakina Asunga na kadhalika, tunaomba mtusaidie. Na haya yote yameainishwa kwenye ilani yetu kuanzia ukurasa wa 59. Lakini pia katika miaka 5 ijayo tumepanga kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kufaidi katika kupata mikopo mbalimbali ndani ya mabenki kwa kutumia vitambulisho walivyonavyo. Tutaendelea pia kuboresha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, maji na umeme. Kuhusu afya, tutaendelea kuimarisha zahanati na vituo vya afya pamoja na hospitali ili ziweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Lakini pia tumepanga kuendeleza sayansi na teknolojia kwa wanafunzi wetu. Sambamba na hayo, katika miaka 5 ijayo tumepanga kukarabati barabara ya Tunduma kwenda Mbeya na kuimarisha usafiri wa treni ya Tazara, na ninashukuru wenzetu wa Zambia wako hapa kwa kukarabati vichwa na kununua mabehewa mengine ili viweze kuwahudumia wananchi wa pande zote mbili. Hivyo ndugu zangu, ndiyo maana ninawaomba sana, ndiyo maana ninawaomba sana, na ndiyo maana ninawaomba sana, katika kipindi hiki cha kampeni tukumbuke mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea, ili changamoto hizi ambazo zinakabili wilaya hii ya Momba pamoja na mahali hapa kama Tunduma tuwe tunakamilisha shida za wananchi. Tunduma mmeteseka kwa muda mwingi, ninaomba mbadilike, muwe na jambo lenu, na niwaombe watu wa vyama vyote tushikamane. Ndugu zangu wananchi wa wilaya hii ya Momba na wananchi wa hapa Tunduma, nimeeleza heshima yangu kubwa kwenu kwa makaribisho haya mazuri niliyoyapata. Yamenionyesha kweli yale ambayo nimekuwa nikiyafikiria kuyafanya Kwa hapa Tunduma mna haki ya kuyapata mapema zaidi. Basi na ninyi ndugu zangu wana Tunduma, msinicheleweshe. Nina